Naam. Kwa hivyo kwa wale ambao walikuwa wananifuatilia katika ile sehemu ya kwanza tumezungumzia masala ya mtu kushika ujauzito. Kwa hivyo ili katika ile video imeishia pale. Kwa hivyo hii ni ya pili, hii ni namba 2. Sasa usikose hii. Anasema fi sanul abyad, yani unaandika ile hii aya unaiona hapa katika sahani iliyokuwa nyeupe. Wa amhaha, nimesema hapa kama sasa hapa kama watu wengine ni shida kwa kuandika katika sahani nyeupe, basi wanatakiwa wachukue karatasi nyeupe, haijakatazwa hii. Chukua karatasi nyeupe unaandika wa amhaha, kisha unaiweka katika maji iwe kombe, sawa. Bihalibi watashrabu almar'ati bihi, sawa. Unampa mwanamke anywe baada tahariha, baada ya kutoharika, min alhaidhi, kutoka katika hedhi, baada tu yani zile siku zake zimeisha, ameshatoharika, unampatia hii anatumia, sawa. Wayuatiaha zaujaha tahmil biidhnillah, wakati unampatia hii na anatakiwa mume wake awe hadhir. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba unampatia haya maji anakunywa, kisha mume wake anatakiwa aende akamjamii wakati ule ule, sawa. Wakati ule kashatumia na mume wake anatakiwa aende akafanye tendo la ndoa na huyo mke wake, sawa. Haya, anasema limithli qiraati, vile vile mfano wake pia kusoma katika limithli, kwa mfano wake ule ule mfano ambao kwa mtu anayetaka ujauzito, maana yake qiraati, basi asome. Anaweza kasoma hapa au akasomewa. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna 'idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhara fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ala inai bihi halibi. Sasa hapa kuna wewe ukitoka hapa nenda katafuta hii halibi, ni moja katika chombo ambacho kimetafsiriwa hapa. Nenda katazama kwenye dictionary lako. Basi unaweza ukachukua tu chombo kilichokuwa kisafi, unakitia maji sawa, alafu unakisomea aya hii unaiona hapa. Unaweza ukaisoma kwa idadi ya witri, sawa, idadi ya witri, ile idadi ambayo unaweza wewe. Ukitaka unaweza ukasoma mara 70, mara 70. Wewe umehangaika muda mrefu, piga hii aya mara 70 ndugu yangu, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, mimi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, mke wangu mimi ana miaka 7 hajashika ujauzito, nataka ashike ujauzito. Mimi mke wangu amehangaika, ameteseka, kama majini ya Rabbi ondoshe, kama uchawi ya Rabbi ondosha, mke wangu ashike ujauzito nini. Basi unaona Mwenyezi Mungu anakufanyia urahisi wa hali ya juu, sawa. Tena nakwambia maakhudhu fi yaumin, sawa, maakhudhi fi yaumihi thumma tashrab, unachukua ile ile siku baada ya kuandika, ndio unaichukua ile ile siku, anakunywa yale maji. Baada ya kunywa yale maji, wayujamiaha, akinywa tu maji, basi mume wake amjamii huyo mwanamke, afanye naye tendo la ndoa mwanamke huyo. Wayujamia zaujaha, basi maana yake ajamiiwe huyo mwanamke, aingiliwe na mume wake, sawa. Atakapoingiliwa na mume wake, sawa, fatahmil biidhnillah, atashika ujauzito kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile walimithli qiraati zauji indama yuridu al-iqa yuridu al-miqarabat, sawa. Hapa anasema vile vile unaweza ukaisoma kwa yule ambaye anahitaji ujauzito, sawa, anaweza akaisoma, lakini hapa isome mwanamume, aisome mwanaume aya hizi, yani maneno haya, kisha asome aya hizi wakati indama yuridul miqarabatu, wakati anapotaka kumkaribia mke wake kwenda kufanya naye tendo la ndoa, basi akitamka maneno haya basi atashika.
Anasema maneno yenyewe ndo haya: abjadi hawaz hutwi kaliman safas karashat sakhaz zazagh innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Sawa, liahaba laki ghulaman zakiya. Sawa. Qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Fahamalat biauni llahi taala, fahamalat bilutfi llahi taala, fahamalat biauni llahi taala, wala hawla wala quwwata illa billahi alazim, wala hawla wala quwwata illa billahi. Fahamalatuhu fantabadhat bihi makanan sharqiyya qasiya. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Thumma yujami'aha, kisha amjamii mke wake, fayahsilu alhamla biidhnillahi tabaraka wataala, basi itapatikana mimba kwa uwezo, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu yangu, nimekupa hizi ni katika vitu vya siri, vitu vizito. Walimithili vile vile katika kutafuta uja uzito, taktubu hadha alayati bima'in ward wa zafarani, unaandika aya hizi unaziona hapa kwa maji ya wardi na zafarani. Thumma tumahi bimai, kisha unaweka katika maji ile karatasi.